Tunafahamu serikali, nchi, chama tunaingia katika uchaguzi ndani ya mwaka huu. Tunapita kuwahamasisha vijana wenzetu waone umuhimu wa kujitokeza wakati ukifika, mjiandikishe kwa wingi, mjitokeze mgombee, mhamasishe mke wako, ndugu zako wajitokeze, wajiandikishe ili tukachague viongozi wenye sifa ya kutuongoza ndani ya miaka 5. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kuna shida moja ambayo tunakutana nayo wakati wote, mara zote. Huwa inaeleweka uchaguzi wa serikali za mitaa kama ni uchaguzi wa kubeza beza hivi. Uongo kweli? Tukiambiwa tushiriki uchaguzi wa vijiji na vitongoji, watu wengi huwa hawachukulii maanani. Wanaona haya mambo ya vijiji sasa sisi yanatuhusu nini? Wao wanasubiri mambo yao ni udiwani, ubunge na urais. Hapana. Uongozi wowote katika jamii unaanza kwenye vitongoji. Ndugu zangu, mnanielewa? Bahati nzuri tumemsikia kuna afisa uchaguzi hapa, na haya ndo majukumu yao. Takwimu zinaonyesha miaka yote, wakati wote, vijana hatushiriki ipasavyo kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Afisa uchaguzi, uongo kweli? Tunawaachia wazee, tunawaachia watu wengine ambao wakati mwingine hata wagombea wanakosa kwenye maeneo yetu. Mwenyekiti wa chama, si ndio kweli? Tunaanza kwenda kushawishi, tunaanza kwenda kutafuta watu, wakati mwingine tunadaka hata mtu ambaye hana sifa, kwa sababu vijana makini kama kina Dogo Vocha, kina Shafii na wengine wanaona haya hayatuhusu, sio habari yetu. Sasa nataka niwaambie, haya yote mnayoyasema, mara o si hatuna maegesho, mara o si ushuru, mara si changamoto ndogo ndogo, hizi hazianzi kutatuliwa na mbunge. Hizi zinaanza kutatuliwa na viongozi wetu walioko katika vijiji. Mnanielewa? Mwenyekiti wa kijiji, hebu nyosha mkono. Kijiji gani cha kwako? Hapa mjini. Mnaona huyu tunaye muda wote. Yawezekana mbunge yuko bungeni anajadili sheria na miswada, anajadili bajeti, lakini huyu iwe mvua liwe jua tunaye kwenye maeneo yetu. Mpigieni makofi mwenyekiti wetu. Na ninafurahi kwamba mwenyekiti hapa ni kijana, ana uwezo hata wa kusimama. Kuna mahala kwingine unaenda mwenyekiti analetwa amebebwa kwenye kiti, mzee wa miaka 80 ndo mwenyekiti wa kitongoji. Mnawapa mizigo wazee wetu. Wazee wametumikia taifa kwa muda mrefu, waacheni wapumzike. Sisi vijana tuwapokee mizigo iliyowalemea. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tusibeze uchaguzi wa serikali za mitaa.